Tokea pale Chamazi.
Shughuli ya Tigo Pesa au ya Azam Pesa?
Ile shughuli ya Chamazi hujaiona?
Ndio unasema hiyo shughuli ya maokoto.
Maokoto vipi sasa?
Ah, wewe kama mechanyana ni maokoto mzee. Wewe si wa KMC wale. Wale wenyewe wanaangalia hela. Ndio maana ya KMC, si manispaa wale. Wale wanaangalia hela. Ukiwapa hela basi unajichukulia pointi zako.
Unataka kusemaje sasa?
Wewe si unataka risiti? Wewe unataka risiti. Wewe unachagua unataka goli ngapi? Ndio maana ya KMC.
Unataka kusema kwamba mechi ya Yanga na KMC
Kipindi cha kwanza ilikuwa bado walikuwa kwenye maelewano. Ndio maana ikawa goli moja lile. Kipindi cha pili maelewano ilikuwa maelewano bado walikuwa na bageni.
Kipindi cha kwanza
Kipindi cha pili maokoto yakaeleweka. Wakaachia 4 zikawa 5. Kwa hiyo sisi, mimi sina pressure na ile mechi ya jana ya KMC. Kwa sababu ukiangalia kwanza wachezaji wa KMC walichokifanya jana, yani kama vile unaweza kuchukua tu wauni wa mtaani wakacheze mpira. Hawana timu haieleweki inacheza mpira gani, haina information, haina. Yani unaona sasa wachezaji wanaruka, kila mchezaji anacheza vile anavyojua yeye. Kwa hiyo timu kama ile mimi waga sifikiri.
Yanga anashinda mabao 5 katika mchezo wa kwanza wa ligi. Maneno yamekuwa mengi sana, Tigo Pesa, Tigo Pesa. Wapo wanakuambia kwamba mmeanza kuogopa mapema baada ya kuona Yanga akafanya hivyo.
Sisi tushazoea kufunga mtu goli nyingi. Tushampiga mtu goli 8. Yeye mwenyewe Yanga tushampiga goli 5 bila. Umeona? Kwa hiyo sisi kumfunga mtu goli nyingi hatuoni ajabu. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kufunga yeye goli ngapi zile 5 jana, si hatushangai. Labda watu wengine watashangaa, lakini Simba kama Simba sisi tushazoea kufunga goli watu magoli kama hayo. Kwa hiyo mechi ya jana Yanga walichokifanya wanajua wao na KMC. Sisi hatuangalii mechi ya Yanga na KMC. Sisi tunaangalia mechi yetu tutakayofuata, tunataka nini? Lengo letu kubwa sisi msimu huu ni kuchukua ubingwa. Tumeanza na ngao jamii, tunataka na ligi ya NBC. Yeah.
Kwa kilichotokea katika mchezo wa kwanza wa Yanga hakikupi hofu na mashaka kwa kile ambacho umekiona?
Ofa kati na pointi zangu 6. Yeye na pointi zangu 6.
Abeto Yanga hii.
Nakwambiaje? Yanga na pointi zangu 6. Kwa hiyo mimi nakuwa na hofu gani sasa? Yeye afunge hata goli 20, lakini najua kuna pointi 6 nitachukua kwake. Sina pressure mimi na Yanga. Hata mfunge mtu goli 10. Na ushindi wao wa nani unaojua wewe.
Yanga hii. Yanga hii ambayo Mkwakwani ilikutoa jasho.
Itutoa jasho wale ndio kutoka jasho wao. Maki wao walisema sisi tunawakimbia. Tumecheza na Singida, si ndio? Nasema sema mshinde msitukimbie. Tukawafunga Singida, nasema wao mmewa Singida mechi ile kwa wabeba. Tulipoingia nao sisi tukawapiga. Wakasema oh penalty ile refa kabeba. Sasa hata penalty tunabebwa. Wala hawakosi vita. Yaani wala hawakosi nani? Hawakosi visingizio. Sisi hatuna wasiwasi na Yanga. Yaani Yanga safari sisi tunao. Msimu huu sisi hatutaki mchezo.
Unadhani kwa mechi hizi za kwanza ukiangalia kwa upande wako Simba Sports Club, ukiangalia kwa Yanga na vilabu vingine Azam, Singida, ligi ya msimu huu unaitazama vipi au unaiona vipi?
Ligi ni ngumu kwa sababu sasa hivi kila timu imejiandaa. Lakini mimi nafikiri kuna vitu vingine ambavyo bodi ya ligi na FIFA wanakosea kwa sababu sisi tumesimama sasa, tumesimama mwezi, yani kipindi hiki tunasimama tucheze ligi. Lakini bado angalia kuna timu kama Kagera Sugar. Wametoka kucheza na Mashujaa wamepigwa. Baada ya siku 3 watakaoje kucheza EF Mbeya. Wamefungwa tena. Sasa ni uchovu, alafu baadaye timu inakaa. Kwa nini wasiwabalansia wale watu? Kwa sababu ni safari ndefu.
Unataka uendelee kucheza?
Sisi tulikuwa tunataka tuendelee kucheza. Yaani sisi tukocheza na Coast. Tuwapige hapa tuweke alama zetu 9 tutulie ili tunapoanza mwezi wa 10 wakati tuna vipolo vingine na mambo mengine tuwe tuko vizuri. Sasa wanataka tuwekea vipolo vio vingi. Ili na sisi mwezi wa 10 tulikuwa kwenye Super Cup. Tunaingia kwenye mashindano yetu ya wakubwa wenzetu. Umeona uwanja wa Taifa umefungwa ule kwa ajili ya Simba.
Eti unasemekana wana Simba viongozi walio
Ule uwanja umefungwa kwa ajili ya Simba kwa sababu ya Super Cup. Umeona bana Na Simba ndio imefanya Tanzania ionekane ndio ligi bora ya 5 Tanzania, yani Afrika, kwa sababu ya Simba. Umeona? Kwa hiyo Simba sisi ni timu kubwa sana. Kwa hiyo sisi hatufikirie, ingawa ligi ya safari itakuwa ngumu kwa sababu timu nyingi zimejiandaa. Timu zimejiandaa, watu wamesajili, lakini yote kwa yote mwisho kabisa ya ligi Simba anakuwa bingwa.
Bwana, tuzungumzie kidogo hapa. Kweli tunazungumza ushabiki, tunaongea kishabiki, lakini kuna muda mwingine ukikaa ukifikiria, ukikaa peke yako ukijifungia, kweli tunazungumzia ushabiki, lakini mtani wangu sehemu hii katengeneza. Sehemu hii mtani wangu yuko vizuri. Ukiongea ile kifootball nakwambia kisoka, tukiweka mbali ushabiki.
Ukiacha goli la jana alilofunga ile Kokoni, si ile goli ambayo haijulikani kafunga nani. Yule baba golikipa hajifunga. Forward gani Yanga kafunga goli? Forward gani Yanga kafunga goli? Goli la kwanza kafunga beki Jobu. Mwingine amefunga wachezaji ambao sio maforward. Katika wachezaji waliosajili Yanga, forward gani kafunga goli? Zaidi ya goli la jana aliopewa lile Kokoni, si ndio kapewa lile goli, kapewa ujue. Lakini sio goli lake lile.
Mpira umepigwa, papato pa watu wamejigonga gonga mabeki, mpira umekwenda wavuni, golikipa kautoa wavuni. Lakini hakuwezi kusema kwamba ni move. Simba sasa yote wote Onana kapigia katupia, Fili katupia, Baleke katupia mbili. Umeona? Yaani timu ambayo unaona sawa unacheza kile. Yaani kwamba forward anatakiwa afunge magoli. Ndio timu inatakiwa hiyo hivyo. Mimi katika timu ya Yanga sioni, labda mwaka jana. Mwaka jana niko na hofu Yanga kwa sababu ya Mayele. Lakini sasa hivi namhofia nani pale Yanga? Hakuna timu. Unamhofia nani? Kwa huyo forward Musonda?
Kuna mtu anaitwa Konikoni pale.
Yeye na golikipa
Kuna mtu anaitwa Zizu.
Wafa Zizi wapi bwana? Unajua tatizo wa Tanzania, wachambuzi wa Tanzania nao wakishapewa maokoto wanajikuta wanaandika tu vitu ambavyo havieleweki. Wanapa majina tu. Nimeona mchambuzi mmoja akamwandika yule nani yule Zizu, anamuita kama ni Zidane tu kwamba ni Zizu. Afu mchambuzi mkubwa yani.
Zinedine.
Yani afu mchambuzi mkubwa sana kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ukifikiria sana unaona sisi tunafeli wapi? Kweli unaweza kumpa mtu sifa jina hilo kweli mtu kama yule? Kweli anafanya vitu kama hivyo. Zizu alikupa balaa. Alikuwa mtu ni hatari. Team captain wa timu ya Faransa mzee unamfananisha na mtu ambaye hata eleka, yani katoka kwa kaletwa kwa sababu tu ya mkopo hapa timu hana, kaletwa Tanzania. Alafu unamfananisha na Zizu. Ni aibu kubwa sana kwa wachambuzi wa Tanzania. Lakini wote kwa wote sisi tunawaangalia Simba, sisi hatutaki sifa safari. Simba hatutaki sifa ya mchambuzi, hatutaki sifa sio ya nani, wa mtu yoyote. Sisi tunataka tuwapige watu tuchukue ubingwa.
Roberto wanakuambia uko kileleni. Una mabao yako 6 na aggregate pale inasoma una mabao 4. Umeona? Kwa sababu umeshinda 6 ukapigwa 2. Mtani wako kacheza mechi moja mabao 5. Akicheza mechi ijayo akikamilisha mkiwa sawa, akishinda japo bao moja, anakuwa yeye yuko juu. Ana aggregate ya magoli 6. Vipi mtani wako kukutoa kileleni?
Kutoa lele, mimi nataka kukwambiaje? Tunataka kuangalia mpaka msimu huu unakuaje.
Kwa sababu kileleni sikuna raha.
Ukuleleni, akuleleni hakuna hata akae kwa magoli.
Kileleni sikuna raha yake.
Umeona, hata akae kwa magoli. Sisi tunakwenda pointi, Sisi tunaangalia pointi zetu sisi. Ndio maana wastani wetu sisi mechi 2 goli 6. Sawa bana, tuko vizuri. Wao wamecheza mechi moja pata goli 5, si ndio? Hizo za maokoto. Makala KMC wale sio watu wa ushuru wale. Yaani wale unajua ukiongea nao vizuri wenyewe hawana shida.
Wewe unasema ujana washika ushuru walikuwa wanashika ushuru.
Wewe timu wewe timu itakushuka daraja. Si wameingia kwa ruhusa wale pale. Si watakushuka daraja mwaka jana. Sasa kuna timu pale. Pale timu hakuna. Alafu angalia kocha alimchukua, kocha alimchukua Azam yule ambaye alishindwa kufundisha Azam ndio amemchukua wao. Yaani bora ange ile timu bora angemwacha Julio. Mara ya 10 angemwacha Julio. Lakini sio yule kocha.
Roberto.
Ile kila mechi atakuwa anapigwa. Na safari KMC ndio safari yao imewadia hapo.
Bwana Yanga hii juzi tumetoka kushinda mechi ya kimataifa bwana dhidi ya Asas.
Mechi gani mechi gani? Wewe sasa si wewe bwana sasa hata uwanja hawana, wamekuja watu wamekuja na pick up kutoka kwao. Ile timu kuja na pick up hapa. Wale wamekuja na pick up kwa kuokotana. Ndio hata uwanja hawana. Ndio maana hapa mechi zote zilizo Chamazi. Mechi zote zinacheza Chamazi.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga amekutana na timu moja. Tigo Pesa imehusika na nyingine timu ambayo haina mazingira mazuri ya kimaandalizi katika michuano ya kimataifa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa unataka
Timu haina uwanja. Timu haina chochote unachokijua wewe. Wamekuja hapa mfanya kuomba jamaa ndio mechi zote tucheze hapa Chamazi.
Roberto, maneno hayo. Maneno ndugu yangu.
Wamekutana na KMC, timu ya maokoto. Watu za ushuru wale. Ukishalipa chao wanakupa risiti yako, unataka goli ngapi? 6 5 wanakupa. Hawana shida.
Ndugu yangu maneno hayo.
Mimi nakwambia
Yanga kampiga Azam kwa kwani ambayo ina kila kitu, ina maandalizi Tunisia, ina uwanja
katika timu ambayo mimi sielewagi Azam. Azam wana timu nzuri sana, wachezaji wazuri sana. Lakini wanafeli sana kwa hiyo. Lakini mimi kwa Azam kwa Yanga maka siku zote kwa siwaelewi. Mechi zote na wakicheza Azam na Yanga lazima Azam afungwe. Ngoja sasa si Azam wacheze na Simba ndio utajua Azam.
Unataka kusema pia kuna mazingira pia kati ya Yanga na Azam.
Na kuna kitu, mimi nafikiri kuna kitu kabisa.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga ana ushikaji sana na hizo timu mpaka anatumia mazingira au vipi?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Simba mnashindwa kwa.
Waoni, yani waoni Azam wakicheza na Yanga, waoni.
Sasa kwa inasemekana Azam tawi la Simba, sasa inakuwaje?
Wewe uliona Azam wakicheza na Simba? Umeona?
Sisi tunasikia sikia kwa bwana
Umeona Dube ikosa akifunga Simba anafanya kulia machozi yani.
Roberto, tunasikiaga kwamba Azam ni nyinyi.
Hakuna kitu kama hicho, hizo hadithi, hizo stories za Instagram mzee, hizo ni story. Lakini Azam si wale, mimi na Yanga kuna kitu.
Azam na Yanga.
Kuna kitu.
Kwa unachokiona katika msimu huu ni kwamba unaamini utaenda kuchukua ubingwa.
Sio kuamini, yani iko hivyo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu tu atufikishe mpaka mwisho wa ligi. Tuko pamoja tunaongea hapa. Lakini utakuja kunifuata.
Mashabiki wengi wa Simba waonekana kwamba wengi wapo wanaizodoa zaidi timu yao hasa katika uchezaji. Wanakuambia kwamba wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini ile kujitoa kupambania nembo ya Simba kama ambavyo wachezaji wa Yanga wanafanya kwa Simba inakuwa sivyo. Yaani ile kupambana kwa jasho na damu. Nakumbuka kauli ya Mheshimiwa Zungu kipindi ambacho walikuwa wanazindua issue yao na NMB pale viwanja vya Leaders Club. Zungu alipanda jukwani akasema ya kwamba Simba mnafeli wachezaji ubisho mwingi. Lakini Yanga wachezaji wao wanapambana sana kwa jasho na damu.
Hakuna kitu umeona kinachotokea kwa unaona kinachotokea kwa wachezaji wa Simba.
Hii okay, Unataka kubishana na kiongozi.
Umeona Moses Phiri? Katika mchezaji ambaye alipigwa buti msimu uliopita Moses Phiri. Simba tuna mpira fulani wa kutaka tucheze mpira tupate magoli. Na watu waone mpira. Yaani ile boli litembee. Sawa? Lakini sasa msimu huu sisi tumeona hapana. Umeona kwa sababu watu wanalaka. Yaani wachezaji wetu mwaka jana wengi wameumia kwa ajili ya mpira kama hiyo show game. Simba wana mpira wa vurugu. Simba atakacheze mpira, yani mtazamaji anayekupo jukwani ajue kwamba kalipa kiingilio cha shilingi 30,000 20 kenda kuangalia mpira. Sio kwenda kuangalia mashindano ya riadha. Au sio Ndondo Cup ile. Sawa bana, ile ni ligi. Simba ni timu kubwa. Na ndio maana katika Afrika Simba iko nafasi ya 7. Na ndio maana Simba wameingizwa Super Cup. Yanga wameingia finali kombe la Luza. Si ndio? Wako nafasi ngapi Afrika? Si nafasi ya 23. Simba tuje tu kumesha robo finali. Tuko nafasi ya 7. Ndio uone tofauti ya Simba na timu zingine. Yaani mpaka uwanja taifa kufungwa kwa ajili ya Simba unafahamu mchezo ni? Umeona watu hawalali usiku kucha pale.
Wanatengeneza.
Wateza uwanja kwa ajili ya Simba Super Cup.
Bana ndugu yangu Bro Alberto, tumalize. Inazima. Bro Alberto, tumalize kwa neno moja la mwisho hasa hasa katika hizi mechi za kwanza za ligi.
Mimi nachoshukuru kwamba timu zimecheza vizuri, timu yetu imecheza vizuri, imepata wastani mzuri wa magoli, ina wastani mzuri wa ushindi, point 6 sio mbaya. Yote kwa wote, naombea wachezaji wangu wote ambao kwenye ligi wacheze vizuri, msimu wamalize salama, wasipate maumivu. Na sio wachezaji wa Simba tu, wachezaji wote wa Tanzania. Nafikiri kwenye ligi wacheze kwa umoja, kwa upendo, timu inayofungwa ifungwe, inayoshinda ishinde, lakini sio kuingia uwanjani kwa kukamiana, kuumiza wachezaji wengine mpaka wanakaa benchi kama Fidi kufuatilia. Kwa yote kwa yote, Simba anakuwa bingwa.
Bwana, ni mastori nilikuwa nikipiga na shabiki mkubwa wa Wekundu wa Msimbazi na mwanachama wa Simba Sports Alberto Simba. Kwa stori zote nilizozungumza, usisite kuacha komenti yako, lakini liwe fansi wa Battle TV kila wakati. Usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia alama ya kengele usisahau kubonyeza ili tuweze kwenda sawa kila wakati. Alberto, shukrani.
Pamoja sana.
Asante. Nenda.